Michenzani Zanzibar Online TV inakupa habari mbalimbali, habari za kitaifa na kimataifa, habari za michezo, habari za kisiasa, vile vile habari za mafunzo mbalimbali ya mashehe. Michenzani Zanzibar Online TV ni zaidi ya habari. Burudika, elimika kupitia Michenzani Online TV.
Mtazamaji wa Michenzani Online TV, na hii leo tumepata fursa basi ya kumtembelea Dr. Sheikh Sabasibul Kubra ambaye atatueleza faida ya tunda la tikiti maji. Hii leo atatueleza faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika tunda la tikiti maji, na hapa tunamsubiria ili aweze kutoka anatupatie faida za tunda la tikiti maji. Mtazamaji wa Michenzani Online TV, hapa tunamsubiria Sheikh Dr. Sabasibul Kubra ambaye ametuandalia somo zuri la tikiti maji, lakini nikusihi tu uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka litakapokamilika somo hili la faida za tikiti maji. Lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili watu wengi zaidi wapate faida kuhusiana na somo hili la faida za tikiti maji. Ya Allah, ahlan wa sahlan ya Sheikh. Leo tumekufanyia ziara ya kushtukiza na tunataka kujua kile ambacho umetuandalia. Kwanza habari za wakati huu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru Allah, tuko salama, tuko vyema kabisa. Sijui nyie.
Alhamdulillah, tunashukuru tumekutembelea leo Michenzani Online TV tupate kujua kile ambacho umetuandalia, na leo kwa dokezo tu kwamba umetuandalia faida za tikiti maji. Kwa hiyo tunasubiria kuona somo hilo ili wape faida watazamaji wa Michenzani Online TV na dunia kwa ujumla.
Naam, kwanza nikukaribishe tu, karibu sana na kwa faida tu ya watazamaji. Karibuni nyumbani, hapa ndio nyumbani na tupo hapa tukiendeleza kufanya hizi harakati mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru sana. Karibuni sana.
Asante, tumekaribia.
Umesema kwamba leo umehitaji twende kwenye faida ya tikiti maji. Asante. Mpenzi mtazamaji, mkononi mwangu nimeshika kitabu hichi. Hichi ni kitabu ambacho adimu sana kupatikana, ni Tibu Ash-Sha'bi. Kinaitwa Tibu Ash-Sha'bi. Kimeandikwa Dr. Ustadh Dr. Jasim Muhammad Jandali. Kitabu hichi ni Tibu Ash-Sha'bi, kimeandikwa Dr. Jasim Muhammad Jandali. Humu ndani kuna faida za matunda za miti mbalimbali kitaalamu. Kwa hivyo ukimsoma Dr. Jandali basi unasoma hospitali iliyokuwa kubwa kabisa, hospitali ya rufaa. Tazamani pamoja nami basi niweze naomba nishike kitabu changu mara moja nikamatie hapo, au niache, wacha nikiweke hapa kitabu changu mara moja. Mpenzi mtazamaji, karibuni sana. Nimetembelewa na Michenzani Online TV na lengo ni kutoa taaluma, ndio kazi yetu. Siku zote tunasema kwamba sifatul ilmi al-inkishafu wa laysa al-iltizam. Sifa ya elimu ni kujua kitu. Inawezekana unakula tikiti maji siku zote, lakini hujui lina nini, lina faida gani, na ndio maana unashindwa kupata manufaa yale ya tikiti maji. Kupitia kula kuna afya yako, kupitia kula kuna maradhi yako. Minha salah wa minha alfasad. Kitaalamu tunasema i'lam ya akhi alkarim anna alghidha bihi qiwamu albadan minha salah wa minha alfasad. Yani fahamu ya kwamba kupitia chakula ndio kuna kujenga mwili, na kupitia chakula mwili unapata afya, na pia kupitia chakula mwili unapata maradhi. Leo tutazungumza nanyi, yako masomo mengi yatakuja, uchambuzi wa vyakula ambavyo unavijua namna gani unavitumia, lakini leo nipo katika tikiti maji. Twende pamoja nami tukapate maalumati kwa muda mfupi sana, uone vile ambavyo unaweza kupata msaada. Naomba twende pamoja nami.
Mtazamaji, tunaanza hatua kwa hatua, na hapa tunamwona Sheikh amefungua friji hili kwa ajili ya kututolea kile ambacho ametuandalia, na tayari mkononi mwake ameshika tunda la tikiti maji na ndo tayari anakwenda kuliandaa kwa ajili ya kutupatia faida zilizomo ndani ya tikiti maji.
Naam, hii ni tikiti maji mpenzi mtazamaji, kama ilivyo mpenzi mtangazaji, hii ni tikiti maji ambapo leo nitazungumza faida zake kitaalamu ili watu wapate kufahamu kwamba tulisema sifa ya elimu ni kujua kitu, sifatul ilmi al-inkishaf ni kujua kitu. Mnatumia sana tikiti maji majumbani, lakini inawezekana hamtumii kama dawa, hamtumii kama sehemu ya msaada. Leo, kuanzia leo unaweza kujifunza. Twende tukaanze kuona namna gani tunatumia sasa tikiti maji hili kwa tiba. Naam.
Mtazamaji, tayari Sheikh ameshika mkononi mwake tikiti maji na atatufahamisha hatua kwa hatua. Hivyo mimi nataka nimwachie yeye atufahamishe taratibu, tuone vile ambavyo atakwenda kutufanyia kwa siku hii ya leo.
Mimi muda huu hapa nataka tutoe faida ya hili tikiti maji. Awali yote tunaambiwa usafi kwanza. Kitu kama hichi hapa, wakati tunataka tutumie, huwa ni lazima kwanza tuoshe kiwe kisafi kabisa, kwa sababu tunakwenda kufanya kitu kizuri. Tunafanya hivyo na tunafanya hivyo mara moja, tunaweka hapa. Halafu sasa tunasuuza pia kisu chetu, kisu chetu kiwe kisafi, na kisha baadaye tutaelekeza namna ya kufanya. Mpenzi mtazamaji, mimi nataka leo nikupe maalumati. Kwanza tunajifunza kitu gani hapa? Tunasoma kupitia ili tikiti maji letu hili. Tunasoma kitu muhimu sana wakati huu. Nacho nataka nikwambie, tikiti maji hii inaweza kukusaidia sana wewe katika maradhi ya macho. Tikiti maji inatibu maradhi mengi sana, inatoa msaada katika maradhi mengi sana, na inakinga kutokea kwa maradhi mengi mwilini mwako. Leo nitakuletea tikiti maji katika masala ya macho. Jinsi gani tikiti maji itaweza kusaidia wewe ambaye una matatizo ya macho. Mfano, wataalamu wanasema yahtawi batikhu al-ahmar, yahtawi batikhu al-ahmar ala nisbatin mumtaz min maddati al-lycopene allati tusaidu ala himayati al-ain min amrad al-mukhtalifa allati qad tusabbibuha al-amaliyat oksida ad-darra fi jismi. Wataalamu wanasema kwamba batikhu al-ahmar, hii tikiti maji jekundu, manake haya yako mekundu na yako meupe. Leo naongelea tikiti maji jekundu, lile ambalo ukikata ndani utaliona jekundu. Wanasema batikhu al-ahmar, tikiti maji jekundu, yahtawi ala nisbatin mumtaz, limekusanya kiwango kikubwa sana, kiwango kizuri sana. Kiwango cha nini? Ala nisbatin mumtaz min maddati al-lycopene. Kuna madini ambayo yanaitwa lycopene. Kiingereza wanaita kitaalamu, lugha ya kitaalamu kwa upande wa Kiingereza wanaita lycopene, na kwa upande wa Arabu wanasema lycopene. Na hii lycopene ndio ile lycopene. Kuna madini ya nicotine, kuna madini ya lycopene. Hapa tunazungumzia ni lycopene ambayo ni Waarabu wanasema ni lycopene. Hii tikiti maji imekusanya kiwango kizuri sana cha madini haya ya lycopene, kwa maana ya lycopene. Haya madini haya kazi yake nini? Ambako tusaidu ala himayati alaini. Madini ya lycopene yana kazi kubwa sana kuweza kuhifadhi, kulinda jicho lako wewe, ala isabati al-amrad al-mukhtalifa, kuna kupata maradhi mbalimbali ya macho, mpaka watu wakapata matatizo mbalimbali, wengine mtoto wa macho, mtoto wa jicho, wengine mitihani ikawa katika macho yanapoteza nuru na mfano hayo. Tikiti maji lina msaada mkubwa sana kwa sababu lina kiwango kikubwa sana cha madini haya ya lycopene au lycopene, madini haya ambayo ni muhimu sana, yusaidu ala himayati al-aini min amradi al-mukhtalifa, waqad tusabbibu amaliyat al-oksida ad-darra lil'aini, ambako lijismi, ambako unaweza kuona madini haya yanasababisha kukusaidia wewe Kukunusuru kutokana na maharibiko au haribifu ambao unaweza ukafanywa kutokana na sumu oxide ambayo tunasema acid ambazo zinapatikana katika mwili ambazo huenda zikaenda katika macho zikaharibu macho yako. Sasa tikiti maji hili jekundu lina uwezo mkubwa sana wa kubalance na kuondosha vyanzo hivyo. Twende tukaone namna gani unatumia, na ndipo kwa siku ya leo somo letu litaishia hapo. Tumesema unaliosha hili, naam, tumesema utaliosha hili, na baada ya kuliosha utalikata. Tunafanya hivi, tunataka tuone, tunakata hapa ili tuweze kuona namna gani ambapo mtu anaweza akatumia hii tikiti kama sehemu ya dawa. Tunapozungumzia tikiti jekundu tunamaanisha ni hili hapa. Tikiti jekundu ni hili hapa. Nataka nikwambie namna gani unatumia sasa hili tikiti ili likusaidie kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya hivi. Naam. Hapa nina vipande vitatu. Na vipande vitatu hivi ambavyo nimevikata katika mfumo huu. Hichi ni kipimo kizuri sana ambacho natakiwa wewe utumie kwa siku. Asubuhi upate vipande vitatu katika mfumo huu, na mchana upate vipande vitatu katika mfumo huu, na usiku upate vipande vitatu katika mfumo huu. Maana yake unatumia vipande 9 kwa siku. Unakula, na wakati unapokula hakikisha kwamba jitahidi, jilazimishe kutumia hadi hizi mbegu zake. Tafuna mbegu, ni dawa sana. Tumia mpaka mbegu zake hizi, tafuna, tumia vizuri. Kuna wengine unaweza kushindwa kufanya hivi, basi ukafanya kama fruit kwa maana ya juisi, ukafanya juisi ukanywa, lakini kipimo hiyo unakata vipande vitatu katika uzani kama huu. Kumbuka baadaye huko mbele tutazungumzia madhara ya tikiti maji. Ukitumia zaidi ukapita kiwango kile, pia kuna madhara kutumia tikiti maji zaidi. Zina faida, zina madhara. Kwa leo ukitumia hivi asubuhi, mchana na jioni mara siku 29 mfululizo, basi moja kwa moja macho yako ambayo yalikuwa yamepoteza nuru, wallahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaanza kuona nuru inapatikana, inaanza kurejea, lakini pia itakulinda wewe kutokana na matatizo ya mtoto wa macho, na huku ukitumia asbabu zingine ambapo tutaendelea kuzungumza katika vipindi chetu insha Allah Taala. Kwa leo mimi niseme kwamba darasa yangu hii iwe ni fupi, itosheleze kwamba tumia hizi, usidharau tikiti maji, katumie kwa wingi sana, usidharau, kwa sababu tunaambiwa sifatul ilmi al-inkishaf, sifa ya elimu ni kujua kitu. Inawezekana ulikuwa ukitumia tikiti maji kama kitu cha kawaida tu, tumia kama dawa na wallahi utaona msaada. Uwe unaumwa macho, uwe haumwi macho, ni msaada kwako kukulinda macho yako na kutibu macho yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji, bila shaka umenufaika vya kutosha kutoka katika darasa ambayo ametoa Dr. Sheikh Sabasibul Kubra, na bila shaka umenufaika vya kutosha, umepata faida nyingi, na naamini hapo ulipo umeanza kujifunza kitu na unaweza pia kuambia na wengine ambao kimsingi wana matatizo ya macho au matatizo mengineyo, kwa hiyo wanaweza kuitumia hii. Na nimshukuru Sheikh kwa kuweza kuungana nasi kuweza kutupatia faida ambazo zinahusiana na tunda la tikiti maji. Ni mwambie tu tutakuwa tukikuja kila siku ili tuweze kupata faida nyingi zaidi na zaidi, ili tu utukaribishe.
Karibuni sana, hapa ndo nyumbani, kwa hivyo mnayo nafasi ya kufika, bila shaka tutakupokeeni na chochote mkiuliza tutaweza kuwajibu pale Mwenyezi Mungu akijalia inshallah. Asante sana.
Mtazamaji, na hii ndiyo tamati ya hili somo letu la faida za tikiti maji. Bila shaka umepata kujua, lakini nikwambie tu usisahau kulike, kucomment hapo chini ili tu tuweze kukusogezea masomo mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe, kushare na wengine wakapata faida. Kwa niaba ya waliotayarisha kipindi hiki, jina langu ni Mkubwa Sultani, nyuma ya kamera ni Ramadhani ambaye ameweza kwa namna moja nyingine kufanikisha matangazo haya. Na hapa ndio tamati ya kipindi hichi. Tukutane siku nyingine zijazo. Alamsik.